Tamati ya tamasha la Simba Day 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, dakika 90 za mchezo wa kirafiki katika kilele cha Simba Day umetamatika. Mnyama Simba Sports akifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Gor Mahia katika uwanja huu wa. Niko na Mzee Kamwe, nataka nipate tathmini yake namna ambavyo amekiona kikosi chake baada ya kukisubiri kwa hamu katika msimu huu ambao unatarajia kuanza. Faza, heshima yako.
Marhaba, jambo jamani.
Safi, kwema?
Kwema, habari za kazi?
Safi bwana, niambie tathmini yako kiujumla tamasha la Simba Day, tuanzie kuanzia burudani mpaka sasa hivi umelionaje? Lakini mimi nataka tuanzie namna ambavyo ameingia msemaji wako Ahmed Ally kwanza, tuanzie hapo.
Mimi alipoingia Ahmed Ally hajanishtua sana. Ila mimi kama kuna leo kuna siku imelibeba tamasha, Mbosso amefanya kazi, amewaburudisha vijana kwa vile inavyohitajika.
Hata wewe mzee, lakini umejua kwamba Mbosso leo amepiga burudani ya kufa mtu.
Si nimeona vijana walivyofurahi. Vijana wamefurahi, na ukiona kijana amefurahi ni kwamba ameridhika. Leo Mbosso ameonyesha kwamba kuna namna ya kuwaburudisha wapenzi. Usiwe star. Unatoa show, unawauliza watu wameridhika, mnanipenda, sio kwa kuwa umeshakuwa star unakuja unatoa show kibicho. Yule bwana ametoa show ambayo imefanya tamasha limekuwa bora.
Naona kuna muda amepiga live pale akawapigia nyimbo zenu zile kitambaa cheupe.
Ndio maana anasema ameturidhisha. Na mimi leo nimependa sana show yake. Hiyo ni moja. Ukija kwa Ahmed Ally hana mpinzani. Hawa wengine wote wanajaribu. Sababu kila anachokianzisha Ahmed Ally hakuna anayeweza kukijaribu. Kwa hiyo nimependa uingiaji wake na nimeufurahia.
Na hapo hapo kwenye uingiaji umesema Ahmed Ally hana mpinzani. Nimezungumza na Ali Shabani Kamwe, msemaji wa Young Africans. Amesema kwa mara ya kwanza kisima cha burudani, manake hajawahi kushiriki kwenye utambulisho wa timu yake. Muda wote amekuwa akiwaachia watu, yeye akikaa kwa mbali. Msimu huu amesema kwa mara ya kwanza anataka aje kuishtua dunia. Unafikiri ataweza? Kwa maana ni msemaji mzuri, amefanya makubwa ndani ya kitengo chake, lakini kuja kutambulisha na akashtua kweli dunia, unadhani anaweza?
Kila mtu atatambulisha kutokana na nafasi yake. Kila mtu atatambulisha kutokana na nafasi yake. Lakini nafasi aliyotumia Ahmed Ally mimi nimeikubali, hiyo ni moja. Alafu mbili, mimi sioni kama atakuwa na jipya sana. Maana yake ukiona wanaume wanatafuta vichwa vya kupiga, sijui wanatafuta vichwa gani mpaka waje waonyeshe maajabu. Nilikuwa nataka niwaulize, je, wanataka tuwape vichwa gani? Maana wanaume wana vichwa viwili.
Bwana Kamwe, unaulizwa na babako, unataka kichwa gani?
Wanaume wana vichwa viwili. Mimi nimpe kichwa gani? Nimpe kichwa kikubwa au nimpe kichwa kidogo?
Mwanao sasa.
Hao wanaotaka vichwa.
Na mwanao naye anataka?
Nimesema wao wanaotaka vichwa. Nimpe kichwa kikubwa au kichwa kidogo? Sababu wanaume wana vichwa viwili. Hilo wataamua wao.
Ndio. Mimi nataka uniambie tamasha namna ambavyo mmejaza full house. Saa 10 tu ilikuwa full house. Mashabiki au watani zenu walikuwa wanaamini hamwezi kufanya hivyo, wanasema za mchongo za mchongo, lakini saa 10 mmejaza. Maana inaonyesha ni ukweli kabisa, mnyama mlichukia na mmekasirika katika Simba Day.
Kwanza uzuri mmoja kwenye Simba Day, kila kinachofanyika mwaka huu sio kinachofanyika mwaka kesho. Kwa hiyo kilichofanyika mwaka huu itawachukua Yanga zaidi ya misimu mitatu minne mitano kwenda kuiga. Sababu kila atakachokifanya wataambiwa wameiga. Kwa hiyo itabidi watu waache kwanza watusahau ndio waweze kuiga. Lakini kilichofanyika mwaka huu ni kitu kimoja kikubwa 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 ambacho kimekosha roho za nani, za wapenzi kabisa wa mpira wa miguu.
Tuje katika kitu ambacho kwa asilimia 80 au 90 washabiki na wanachama leo walikuwa wanatarajia kuja kuwaona wachezaji wao wapya ambao wamesajiliwa. Niambie namna ambavyo umekiona kikosi chako safari hii. Tumeona timu karibia tatu hapo zimeingia na watu mmetizama. Wachezaji ambao wamekukosha kwanza kikosi chako kiujumla, lakini wachezaji ambao watatu bora ambao wewe katika sajili hii unafikiri mmefanya.
Mimi wala sisemi watatu, mpaka leo nimemwona mmoja. Mpaka leo nimemwona mmoja.
Kwenye tamasha.
Hii namba 5. Yule South Africa. Yule
Iraq. Iraq. Shine.
Yule atatuzika. Yule mpira anaujua. Na mtu mwingine anaonyesha Kwamba atapiki mapema kabisa kabla ya wakati tunavyotegemea ni yule Nabi Kamara namba 30.
Kamara.
Hawa wameonyesha mafanikio makubwa sana kwenye mechi ya leo. Sasa kuna mchezaji anaitwa Jonathan Sowah. Sowah kuna mapungufu kidogo nimeyaona kwa wenzake, hawataki kumchezesha. Unajua Sowah alivyokuwa Singida alikuwa amezungukwa na wachezaji wote, hasa amekuja huku amekuwa sio star, lakini endapo wachezaji na kocha wataamua wamzunguke Jonathan Sowah kama goal getter wa klabu ya Simba, tutapata mafanikio. Lakini kama watakataa kumzunguka kwamba wahakikisha anacheza mpira, ni yule bwana tutakuwa tumetwanga maji kwenye kiuni.
Ndio. Ladack Chasambi akianza kwenye beki ya kulia na maingizo mapya baadhi, unafikiri kuelekea mechi ya tarehe 16 timu hii inaweza kwenda kuvunja mwiko au ule uteja ambao umeuweka hapa mara tano katika michezo ya Kariakoo Derby?
Bila kupepesa macho, kwa mchezo tuliocheza leo huu wa ubisho wa unapiga pasi unatembea, tusitegemee makubwa tarehe 16.
Kumbe walikuwa wanaleta swaga ubisho.
Yeah, tusitegemee makubwa tarehe 16. Lakini kama tulikuwa kuna mbinu tumezificha kwamba tarehe 16 tunaamua kucheza mpira, basi tegemee chochote kitatokea. Lakini waga mimi siwezi kutembea na matukio. Siwezi kutembea na matokeo.
Ndio. Mimi nikushukuru sana na nikakuacha ukapumzike bwana.
Asante sana. Asante.